Hivi leo katika burudani basi tunamwangazia mwanamuziki maarufu wa kora kutoka nchini Mali, jina lake Ballaké Sissoko, ambaye ametoa albamu mpya kabisa inayopewa jina la Zuru. Muziki wa kora ni maarufu sana Afrika Magharibi, hususan katika nchi za Mali na Senegal. Mwenzangu Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Ballaké Sissoko alizaliwa na kukua akisikiliza muziki wa kora kama ilivyo kwa ndugu wengine wa familia yake na kujifunza kucheza kora toka akiwa mdogo.
Ne ye fɔlikɛla ye, n bɛ kora de fɔ.
Kora ni kifaa nimekuwa nikicheza toka nikiwa mdogo.
Donc kora in, n y'a fɔli daminɛ depuis n ka dɔgɔ, parce que n bɛ se k'a fɔ kora in b'an ka du kɔnɔ.
Kora imekuwepo kwenye familia yangu kwa vizazi kadhaa na imekuwa ikichezwa siku zote.
N wulila ka n fa sɔrɔ k'a fɔ, donc n y'a ye an ka du kɔnɔ.
Sissoko alizungumza na shirika la habari la AP katika mahojiano wiki iliyopita mjini Bamako kabla ya uzinduzi wa albamu yake inayokwenda kwa jina Djourou. Albamu yake ilizinduliwa mwezi Aprili nchini Ufaransa, lakini anasema ilikuwa muhimu kuleta albamu hiyo ya kora nchini Mali.
Kalo tɛmɛnen, avril kalo tile 9, a bɔra Faransi jamana kan.
Uzinduzi wa albamu yangu ulikuwa mwezi Aprili Ufaransa, lakini ilikuwa muhimu kwangu kuja Mali kuleta albamu hii.
Bon, komi n ka baara caman fana bɛ yen nɔ, n ye album caman kɛ. Bon, nin de y'a la laban ye Faransi kɔnɔ.
Hii ni kwa sababu Mali haina nafasi ya kuangalia matamasha kwenye mitandao.
Donc an b'o kɛnɛ de kan bi, parce que n nana n'a ye Mali fana na pour que k'a yira somɔgɔw ni n badenw ani n sinfow ni.
Tamasha kufanyika hapa ni njia nzuri ya kufikisha kazi kwa watu wangu.
Hii ni mara ya kwanza baada ya miaka 6 kwa Sissoko kufanya tamasha nchini kwake. Tamasha lake la mwisho lilikuwa mwaka wa 2015 akishirikiana na mcheza selo maarufu wa Ufaransa Vincent Segal.
Bon, juru in fana hakilina ye mun ye, parce que n ye bon, ne bɛ album fɛn fɛn bɔ, ni n ye mun bɔ tan sisan, donc a futur, n b'a futur préparer.
Idea ya albamu ya Juru ni mwendelezo wa albamu zilizopita na zinazokuja. Neno Juru katika lugha ya Bamanakan linamaanisha kamba, na albamu hii ni mwaliko wa kujumuika na kuja pamoja kupitia mziki wangu wa kora.
Donc comme n ye min kɛ, donc n ye min o futur de kɛlen filɛ nin ye tan. Bon, nin fana n y'a futur fana préparer. Donc juru in kɛra, n y'a kɛ comme quoi k'a kɛ n ka kora yɛrɛ laminilen don ni mɔgɔ minnu ye.
Sissoko ambaye ni mkazi wa Ufaransa anasema mwaka uliopita umekuwa na changamoto kwa ulimwengu na wasanii wameathirika sana kutokana na janga la virusi vya corona.
En fait, Covid nin, c'est vrai, a kɛra kasara ye diɲɛ bɛɛ, mais ne bɛ kulu min kɔnɔ, kasara barika bonyana yɛrɛ, parce que anw ka baara tɛ kalo sarala baara ye.
COVID-19 ni janga kubwa kwa wanamuziki ambao hawalipwi kwa mwezi bali kwa matamasha. Kwa maana kama hakuna tamasha, maana yake hakuna pesa.
Anw ta ye, an b'a da, an b'a kɛ bi k'a minɛ bi.
Mali imekuwa ikikabiliana na mizozo ya kisiasa katika miaka ya karibuni, lakini Sissoko anawasihi wananchi kuwa watulivu na kusaidia kuweza kuvuka katika wakati huu mgumu.
Mali ka gɛlɛya ye stress yɛrɛ maliyɛn bɛɛ la quoi, an bɛɛ stresselen don quoi.
Hali ya kisiasa nchini Mali inatupa mawazo, lakini tuwe wavumilivu na kusaidiana kuondoka katika matatizo haya.
Hali n'i ye téléphone yɔrɔ ta girin. Donc ne kɔni bɛ calme de ɲini, an k'an jija ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, ni mun bɛ se ka mun dɛmɛ min na. A bɛ komi ne yɛrɛ taabolo y'o de ye. Ne filɛ nin ye tan.
Naam, hiyo ngoma ndio inatukamilishia matangazo ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili.